Karibu mtazamaji wetu wa kipindi cha The Calebs Tuongee, kipindi ambacho kinarushwa moja kwa moja kutoka hapa ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, Hebron TV. Ni furaha yangu kuwa nawe tena siku ya leo kwenye kipindi hiki, na nikukaribishe na waalike wengine pia waeleze kwamba kipindi chetu sasa kiko hewani. Mbele yetu niko na washiriki katika mada ya leo, ambaye kushoto kwangu karibu ni John Kichwa Ngurumo ambaye yeye atakwenda kuwa mshiriki na mnenaji katika kipindi hiki, lakini pale mbele zaidi naye mzee Sabas Luka ambaye naye atakwenda kuwa mshiriki kwenye kipindi hiki siku ya leo. Na kabla hatujakwenda mbali, basi naomba tuombe kufungua kipindi chetu hiki tukiruhusu Roho wa Mungu yale ambayo tutakwenda kuyajadili basi akawe baraka kwetu na kwa familia na wote wanaotazama. Naomba tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wakati huu na saa hii. Asante kwa sababu uko mahali hapa. Tunaomba yale tutakwenda kuyazungumza mahali hapa yakafanyike baraka, yakafanyike uponyaji, yakafanyike daraja la familia zilizo nyingi kupona na kurudishiwa sehemu zao. Asante kwa sababu utakwenda kuthibitika katika jina la Mungu Baba, Mungu Baba, Roho Mtakatifu. Amen. Basi karibuni tena kwa mara nyingine, ndugu zangu John na Mzee Sabas hapa. Leo tunakwenda kuzungumza ni namna gani Calebs anaweza kuwa kielelezo cha familia iliyo bora. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kupoteza muda, labda nianze kumweleza mtazamaji wetu Calebs ni nani. Kwa mwongozo tuliokuwa nao ENCC Mji wa Bwana, tunaamini Calebs ni baba yule ambaye mwenye familia, baba ambaye ameoa, kwa maana nyingine ni baba ambaye ana majukumu ya kulea, kutunza na kujali familia yake. Kwa hiyo kwa muktadha huo tutakwenda kujadili sasa ni namna gani Calebs ambaye ni baba aliye bora anaweza kuilea familia yake katika hali bora lakini ya kumpendeza Mungu. Baada ya utambulisho huo, labda nikuje kwako Ngurumo, utueleze sasa namna gani ambavyo Calebs ambaye ni baba bora anaweza kuilea familia yake. Karibu.
Amen. Baba ambaye ni Calebs, ambaye tunamuita Calebs kutokea hapa Mji wa Bwana, ni baba ambaye ameokoka, lakini swala zima lililoko mezani sasa ni jinsi gani ambavyo anaweza kuilea familia yake. Lazima uwe na kitu kimoja ambacho ndicho kinachopaswa kuwa kitu cha kwanza katika maisha. Lazima we mwenyewe uwe mtu ambaye umemtanguliza Mungu katika yote unayoyafanya. Na unapokuwa unamtanguliza Mungu kwenye yale unayoyafanya, haiwi ni swala la maneno tu ambayo unaweza ukawa unanena kutokea katika kinywa chako, bali ni mtu ambaye unaenda katika matendo. Hata familia yako inapokutazama inajua kabisa kwamba baba kila anachokiongea na kila anachoambia hata marafiki zake ndicho anachokiishi. Hivyo inapendeza ukiwa ni Caleb ukaishi kwenye mfumo huo, kwa maana inawasaidia kwa kiwango kikubwa sana familia yako kukuamini na kubadilika, kwa sababu mtu unaweza ukamweleza kitu kwa namna ya maneno, lakini unapokuja kwenye swala zima la matendo huwa inakuwa na nguvu zaidi ya maneno. Kwa hivyo tunamshauri yeyote ambaye ni Caleb, ambaye ni miongoni mwetu, ama ikiwa amejiunga nasi kwa namna moja au nyingine, ni lazima awe mtu ambaye anaenenda kwa matendo katika kulea familia yake. Amen.
Asante sana John kwa utangulizi huo. Mzee Sabas, umemsikia John akizungumza kwamba moja ya vitu ambavyo ili uwe baba na utakayetoa malezi yaliyo bora kwa familia yako, basi lazima umtangulize Mungu kwenye mambo yako. Je, hii kwako ikoje? Nini hapo unaweza kuongeza? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuzungumza kidogo kwa habari ya Caleb na malezi ya familia. Kama alivyosema mnenaji aliyetangulia, baba bora ni lazima awe mcha Mungu. Baba au Caleb aliye bora lazima awe mcha Mungu, awe ameokoka, awe anachukulia kwamba hakuna jambo lolote analoweza kulifanya kama Mungu hajawa pamoja naye. Kwa hiyo Caleb Ataweza kuilea familia yake vyema kama atakuwa mcha Mungu na atembee katika njia za utakatifu wakati wote.
Asante sana, na umezungumza vizuri kabisa kwamba lazima awe mcha Mungu lakini atembee katika njia za utakatifu. Maneno ya Mungu yanazungumza kwenye kitabu cha Methali kwamba mlee mtoto katika njia impasayo. Nini tunaweza kusema ni njia gani ambazo utamlea mtoto wako ili akaweze kufanyika na yeye baba au mama bora katika siku zake za usoni? Karibu John.
Amen. Kama maandiko yanavyosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo. Maandiko yanasema mlee katika njia impasayo, sio njia ikupasayo. Ikiwa ina maana gani? Kwamba huyo mtoto ambaye ni mtoto wako ana njia inayompasa katika malezi yake. Kwa maana kuna kitu ambacho kinaweza kukaa ndani ya mtoto ambacho kwako hakipo. Lakini baba ni ya kupasa wewe ujue kile kilichoko ndani ya mtoto ili umlee mtoto kwa namna ambayo kile kilichoko ndani yake kitapata matokeo na baadaye kitakuwa majawabu kwa wengine pale atakapokuwa amefika mahala ambapo atakuwa baba na yeye. Na kuna mambo mengi ambayo yanaambatana na kumlea mtoto. Maandiko yanatuambia kwamba ujinga umefungwa katika moyo wa mtoto. Umefungwa katika moyo wa mtoto. Ni kweli kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa hajui kitu, na ile kuwa hajui kitu inamaanisha ni mjinga, hana kitu ndani yake. Kwa maana hiyo ana uhitaji wa kupandikizwa vitu ndani yake, kupandiwa vitu ndani yake. Sasa ni wajibu wako baba kumlea huyu mtoto katika namna iliyo njema. Na unamleaje? Ni pale ambapo unapanda vitu vya thamani katika moyo wake, kwa maana moyo wake una ujinga, lakini ule ujinga huwa unaondolewa kwa malezi unayomlea huyo mtoto. Haleluya.
Amen. Asante sana John, nadhani umeeleza vizuri kabisa. Nirudi kwako mzee Sabas. John ameeleza kwamba ili umlee mtoto katika njia mpasayo ni wewe baba kusimama katika nafasi yako. Siku za hivi karibuni tumeona wazazi wengi njia zao zikiwa sio salama, sio safi mbele za Mungu. Utawezaje kumrithisha mtoto ambaye wewe kama mzazi njia zako mwenyewe haziko sawa mbele za Mungu? Nini kifanyike katika mazingira kama hayo ili basi ithibitike kama ilivyosema kwenye Biblia kwamba mlee mtoto katika njia mpasayo? Baba, nafasi yako ikoje hapo? Karibu.
Kama tunavyoelewa ni kwamba huwezi kumlea mtoto bila kumpa elimu. Na elimu tunayozungumza hapa ni elimu ya neno la Mungu. Nazungumzia kwa habari ya maarifa. Maarifa ya neno la Mungu ndiyo yatakayomwezesha mtoto wetu aweze kwenda katika njia ifaayo. Kupitia maarifa mtoto huyu atapata hekima, na kupitia maarifa mtoto huyu atapata ufahamu, na atapata na busara jinsi ya kuenenda na kuyaendesha maisha yake. Lakini bila maarifa, na maarifa ninayozungumzia hapa ni maarifa ya neno la Mungu. Kwa kuwa neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbe basi hatuwezi, watoto wetu hawawezi kwenda katika njia iliyo sahihi kama hawajapata maarifa sahihi, na maarifa sahihi yanapatikana katika neno la Mungu ambalo ni Biblia tulionayo. Tuwasihi sana watoto wetu wawe ni watoto wanaopenda kuhudhuria vipindi vya mafundisho ya neno la Mungu ili waweze kujua Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yao.
Amina. Asante sana, na ni sahihi kabisa kama ulivyozungumza kwamba unapowapa neno la Mungu unawajengea msingi ambao hawataiacha ile njia yao hatakapokuwa kubwa. Katika ulimwengu wa sasa tumeona baadhi ya wazazi wengi na familia nyingi za kisambaratika. Baba anakuwa kwingine, mzazi mwingine ambaye ni mama anakuwa upande mwingine. Unashauri nini kwa wazazi wa namna hiyo ili waweze kuwalea watoto katika njia ipasayo? Endapo kama ni baba peke yake, nini afanye? Au kama ni mzazi, kama ni mama, nini afanye? Karibu John.
Maandiko yanatuambia kwamba msingi ukiharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Kwa maana hiyo, kama kuna msingi ulioharibika katika familia, kuna vitu vitaharibika. Na sasa Mungu anauliza swali, mwenye haki anapaswa kufanya nini? Kwa maana hiyo ninamaanisha unaweza ukawa na haki ya ndoa, lakini kwa sababu kuna msingi umeharibika, unakuta ndoa haipo tena. Na ndoa inapokuwa haipo tena kwa sababu mmegombana baba na mama, mkapishana kutokea mahala fulani, na mwishowe mkajikuta mmetengana kwa sura ambayo sasa hamwezi kuwa tena pamoja, ya kubidi wewe ambaye ni baba, ambaye ndiwe kichwa cha familia, ujue jinsi ya kutengeneza msingi wako, na msingi ambao utakuwa ni msingi utakao kusaidia wewe ili uweze kufanya familia yako iwe familia bora na familia itakayokuwa inazaa matunda mazuri, na hata pengine ndoa yako irejee katika sura ambayo ni sura ya ndoa iliyo halisi na ile ndoa iliyokuwa imekusudiwa na Mungu. Ni lazima ufike mahala ambapo tunarudi pale pale kwenye kile tulichokisema kwamba baba lazima umtafute Mungu. Na msingi wa baba kumtafuta Mungu ni pale ambapo anakimbilia mahala ambapo Yesu Kristo atamsaidia. Na sisi kama The Calebs wa Mji wa Bwana tunaamini katika Yesu Kristo yote yanawezekana. Inapokuja kwamba ndoa imeharibika, kwetu sisi tunaamini kuna uwezekano wa kurejea hiyo ndoa. Na ikiwa baba mtoto amebaki sasa yuko na malezi ya mzazi mmoja, haipendezi kwa ujumla. Kwa maana kuna vitu vingine ambavyo huyu mtoto atavihitaji na mwishowe anakuta havipati kama ilivyopaswa avipokee kutoka kwa wazazi wake. Kwa hivyo kitu ambacho tunaweza tukashauri, tunashauri kwamba baba asitulie pale anapoona kwamba kuna mambo hayako sawa. Lazima apambane ili kupata msaada. Na kupata msaada si kila mahala ambapo panaonekana panaweza pakampatia mtu msaada. Lakini inapofika mahala ambapo unahitaji msaada na umetambua kwamba mahala sahihi pa kupata msaada ni hapa, basi pafesi hapo. Na mahala sahihi pa kupata msaada tunapokushauri ni mahala ambapo utamkimbilia Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. Asante sana John. Mtazamaji wetu ambaye unafuatilia kipindi hiki au ambaye umejiunga sasa hivi, mada iliyoko hewani ni The Calebs Tuongee. The Calebs ni idara ya akina baba waliooa ambao ni washirika wa kanisa la ENCC Mji wa Bwana Tanzania kote, lakini sisi tukizungumza moja kwa moja kutoka studio za Hebron TV hapa Mbezi kwa Msuguri, Dar es Salaam. Jambo moja ambalo tumeliona na umelizungumza John ni kuhusiana na misingi iliyo bora ya ndoa. Moja ya mambo ambayo tumeyaona katika malezi ya watoto ni jinsi gani unaweza ukazingatia hisia za watoto au wale ambao unawalea. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu kwa baba ambaye ni The Calebs ni jinsi gani unatenga muda wako wa kuwa na ushirika na wale ambao unawaongoza na kuwalea. Na jambo jingine ambalo ni la msingi sana ni jinsi gani unawahudumia kwa chakula na mavazi kama jukumu lako kama mzazi. Nikianza na Mzee Sabas, ni namna gani inaweza ikawa ni njia bora ya kama baba kujali hisia za wale unaowaongoza? Baadhi ya wanafalsafa wanasema mtoto anapoumizwa akiwa mdogo, 85% anaathirika kwenye maisha yake yote. Inasababisha anapokwenda hata kwenye interview kusailiwa, anakosa confidence kwa sababu ya machungu na maumivu aliyopitia. Kwa hiyo kama Calebs, kama baba, namna gani unaweza kuwa karibu na familia yako kwa kuzingatia hisia za wale unaowaongoza, lakini kwa kutenga muda wako na wale familia unaoongoza, na vile vile kuhakikisha unatoa zile provision, mahitaji kama chakula na malazi. Karibu.
Asante sana mwongoza kipindi. Kama ulivyosema, ni kweli kwamba tunatakiwa tuwalee watoto katika njia ipasayo, Na baadhi ya njia ambazo tunatakiwa kuwaongoza watoto wetu ni kama hizo ulizozitaja. Lakini sasa wazazi, baba ambaye ndio kichwa cha familia, anatakiwa aelewe jukumu hilo na uelewa huo ataupata kama yeye atakuwa ni mshirika mzuri wa vipindi mbalimbali ambavyo vinatolewa, kama ni makanisani, kama ni mahali popote ambapo panahubiriwa neno la Mungu. Tunahitaji sasa baba ambaye ndio kichwa cha familia wakati wote ajifunze. Ajifunze, wakati mwingine inaweza ikabidi ajifunze apate maarifa kuelewa saikolojia ya watoto. Mtoto anahitaji nini? Mtoto kama ana uhitaji wa jambo fulani, wewe ukiwa kama mzazi usimzuie kulipata hilo jambo analolitaka, na hasa kama ukiliona jambo lenyewe ni jambo jema. Jitahidi kila wakati mahitaji ya watoto wetu yatimizwe kama wanavyohitaji, lakini sio kila kitu anachohitaji mtoto. Ndio maana tunaambiwa tujifunze sasa saikolojia ya watoto. Sio kila kitu anachohitaji mtoto unatakiwa umpatie, kwa sababu ukimpatia kila kitu mwisho wake atakuwa unamdekeza na mwisho wake hautakuwa mwisho mwema. Mpe vile yale mahitaji ya msingi ya watoto ayapate, na mwelekeze kuenenda katika zile njia zilizo bora, na njia zilizo bora mtoto atazipata mara nyingi kutoka kwenye kanisa au mahali popote anaposhiriki ibada. Tumweleweshe mtoto vile vile, na sisi wazazi vile vile, baba, tufahamu ya kwamba mambo mengi ambayo tunayaona yanatendeka katika damu na nyama, msingi wake mkuu uko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndiyo maana hapa nasisitiza kwamba tukiwa karibu na Mungu, ukiwa na kichwa cha Mungu, mambo mengi yataenda kwa wepesi, kwa kuwa Mungu atakuwa msaada wako, Mungu atakuongoza katika yale yote unayotaka kufanya.
Asante sana Mzee Sabas kwa maelezo marefu na mazuri kabisa. Mpenzi mtazamaji wetu, kama ambavyo umesikia kutoka kwa Mzee Sabas kwamba sio kila kitu anachohitaji mtoto au yule ambaye unamlea anatakiwa kupewa, lakini mpe vitu kwa kiasi na mwisho mwelekeze njia za Mungu. Nirudi kwako John. Umesikia Mzee Sabas akizungumza hapa kwamba ili kujenga misingi ya malezi bora ya familia yako mambo kadhaa kuyazingatia. Tulizungumza kwamba ni muhimu kujali hisia zao, lakini ni muhimu kutenga muda kuwa nao, na vile vile ni muhimu kutimiza yale mahitaji yao ya chakula, mavazi na malazi. Hii kwako unaweza kuizungumzaje? Karibu.
Mimi naunga mkono kabisa kwamba kile kilichozungumzwa ndicho kweli, kwamba lazima unapokuwa kama baba uwe unaangalia mahitaji ya wale unaowaongoza, kwa sababu baba ni kichwa cha familia, ndiye kiongozi cha familia hiyo, ndiye kiongozi wa familia hiyo. Kwa maana hiyo, akiwa baba ndiye kiongozi wa familia hiyo, yampasa ajue mahitaji ya familia yake na ajue jinsi ya kuwatimizia mahitaji yao. Mfano, tunapozungumzia swala zima la mtoto na mavazi, mtoto na chakula, sio jambo lililo zuri pale ambapo unakuta baba haujui mtoto anakula nini, alafu uko bize kwa kufanya kazi, kwa kufanya chochote unachofanya. Inawezekana kile unachokifanya ni cha baraka, lakini ilikuwa ni wajibu wako ujue kwamba nyumbani wakoje, kwa sababu wewe ndiwe kiongozi wa familia hiyo. Hata kama unaamini kwamba mama atafanya kwa ubora, lakini unapokuwa unaamini kwamba mama atafanya kwa ubora na unarudi nyumbani usiku kwa kuchelewa, bado ni jambo jema kama ukipata nafasi ya kukaa na watoto hao na kuwajulia hali. Kwa maana hiyo inamaanisha nini? Unapokaa nao, kama mtoto hajala, utagundua kwamba mtoto hajala. Kwa maana kuna watu ambao Wanawaacha watoto wao na wafanyakazi, na wakati mwingine wafanyakazi wanawatendea mambo mabaya, na mwishowe baba yuko bize anatafuta, lakini kila anachotafuta akiwasaidii watoto wake. Kwa maana hiyo inakupasa wakati uko bize kwa kutafuta, uwe bize vile vile kwa kuangalia familia yako, kwenye upande wa malazi, kwenye upande wa chakula, kwenye upande wa mavazi. Kwa maana kwamba lazima ujue mtoto wako anavaa nini, lazima ujue mtoto wako anakula nini, lazima ujue mtoto wako analalalaje. Isitokee kwamba hata mahala ambapo watoto wako wanalala haupajui. Wewe ulizania ya kwamba watoto wako wanalala mahala pazuri, kumbe sivyo. Kumbe watoto wako wanalala mahala ambapo si pazuri. Na wakati mwingine inawezekana umewaandalia mazingira kabisa, umeshafanya kila kitu ambacho kinawapa hao watoto malazi, lakini si vema uishie kwenye kuwafanyia mazingira ya kuwanunulia kila kitu na ukapata uhakika kwamba hawa wako salama kwenye malazi. Lazima uwafuatilie katika kila siku unapokuwa unarejea nyumbani kutoka kwenye majukumu yako, na ujue hawa watoto wana hali gani. Na tunapozungumzia kwenye swala la chakula, wakati mwingine mtoto anaweza akadhoofika kwa habari ya vyakula, na huku wewe unafanya kazi na unaacha ile bajeti ya chakula kwa watoto, lakini mtoto anadhoofika kwa sababu gani? Pengine uko na mfanyakazi nyumbani kwako, unamwamini kabisa kwamba huyu ana uwezo wa ku control haya mambo yakaenda vizuri, lakini kumbe hafanyi kwa ubora ule. Na wakati mwingine haya yanatokea kwa sababu pengine mama yuko mbali na yeye, pengine mama yuko mbali kwa sura ile, labda pengine yuko bize kwa sababu anafanya labda kazi kwenye jamii fulani ambayo haimruhusu kuja kila siku nyumbani. Lakini wewe baba unaweza ukasema, kwa sababu hili jambo ni jambo la kina mama na sasa tayari nimempata mtu hapa ambaye anaweza akasimamia, basi hili jambo mimi moja kwa moja na hesabu liko sawa. Haiko hivyo, inabidi ufuatilie ili upate kujua watoto wako wako na hali gani. Amen.
Amen. Asante sana. Ni muhimu sana kufuatilia ili kufahamu watoto wako wako na hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hayo yote ambayo tumezungumza, ni mambo mengi ambayo tukianza kwa dadavura kila moja litakwenda kwa upana wake. Lakini nirudi kwenye swali moja, swala la muda. Wazazi wengi, aina ya maisha tunaoishi sasa, hususan labda mijini, tumekuwa bize katika kutafuta riziki kwa ajili ya familia zetu, ambayo imepoteza muda wa kuwa na familia zetu. Umezungumza vizuri sana John, kwamba utakaporudi na kuangalia na kukutana na wale ambao unawalea kama watoto au wanafamilia yako, unaweza ukagundua yaliyo mengi. Je, ni namna gani unamshauri the Calebs au baba ambaye yuko nje huku akitafuta kwa ajili ya familia yake anaweza akatenga muda ambao utakuwa na manufaa kwa ajili ya familia yake? Nianze na Mzee Sabas, karibu.
Ni kweli kwamba siku hizi maadili ya watoto wetu wengi yamekuwa sio mazuri kabisa, kwa sababu wazazi wengi wamekuwa wanapoteza muda mwingi sana katika kutafuta. Na kwa msingi huo basi, watoto wengi wamekuwa wanalelewa na madada na makaka wa kazi, kwa hiyo hawana mwongozo ulio sahihi, na pengine wakati mwingine wanaachwa peke yao. Kwa kweli, kama unavyosema mwongoza kipindi, ni kwamba wazazi tunatakiwa tugawane majukumu ili tuweze kuwalea watoto wetu katika njia ipasayo. Hatuwezi kuendelea kuwaacha watoto wetu wajiendee wapendavyo, kwa kuwa hiyo watapotea kabisa, na mwisho wake tutakuwa na familia isiyokuwa imara katika, yani kiroho, na matokeo yake kama katika kiroho familia hiyo haiko imara, ina maana hata katika damu na nyama hiyo familia haiwezi kuwa imara, kwa sababu kama nilivyosema, mafanikio ya familia yote ile Yanaanza katika ulimwengu wa roho, na kwa hiyo hatuwezi kuona mafanikio yoyote katika damu na nyama kama katika roho hatuendi vizuri. Kwa hiyo wazazi tujaribu kujipa muda, kutoa muda kwa masuala yanayohusu malezi ya watoto wetu. Na jambo lingine ambalo limeleta taabu sana na ambalo wengi tunalifahamu ni kwamba familia nyingi sasa watoto wengi wanalelewa na mzazi mmoja, kwa sababu ndoa nyingi zimesambaratika. Na hili lote linatokana na kwamba familia nyingi wamemweka Mungu pembeni, wamemwacha Mungu, na kwa hiyo wanaenda kwa akili zao wenyewe, na matokeo yake sasa ndoa zinakosa msimamo. Kwa ushauri wangu sasa, ninaomba familia, baba akiwa kama kichwa cha familia na mama akiwa kama msaidizi, turudi kumcha Mungu, tuongeze upendo, tuongeze upendo katika familia. Alafu na upendo hauji peke yake bila uvumilivu. Tuongeze uvumilivu katika familia ili tuweze kuendelea kudumisha ndoa zetu, ndoa zetu zibaki kuwa imara, na ndoa zikishakuwa imara, huo ndio msingi mzuri wa familia iliyo imara, watoto walio imara na wanaoenda katika njia za kumcha Mungu siku zote. Na matokeo yake sasa watoto hawa watapata mahitaji yao yote ya msingi kama tulivyosema.
Asante sana Mzee Sabas. Mtazamaji wetu wa The Calebs Tuongee, tuko na mada ambayo inasema kwamba baba na malezi yaliyo bora ndani ya familia. Tunajaribu kuangalia maeneo kadhaa ambayo baba kama The Calebs akisimama kwenye nafasi yake ataweza kulea na kukuza familia iliyo bora ambayo itafanyika baraka kwa familia tu, itafanyika baraka kwa taifa, lakini itafanyika baraka katika ufalme wa Mungu. Amen. Mambo ambayo pia yamekuwa yakitokea sana hivi sasa, kama ulivyozungumza Mzee Sabas, tuna tatizo la familia nyingi, baba kuwa peke yake, mama kuwa peke yake. Hayo yametokea na yamesababisha baadhi ya familia, baadhi ya watoto ambao wanalelewa na kukuzwa kupoteza mwelekeo katika maisha yao. Haijalishi ni baba yuko peke yake, ni mama yuko peke yake, lakini nini kinaweza kikafanyika ili kukuza, kuendeleza na kulea kipaji ambacho mtoto yule, mwanafamilia yule anacho ndani ya familia? John, karibu.
Amina, nashukuru sana kwa kunipa fursa hii. Ile kuwa kuna kosa limeshafanyika haimaanishi kwamba ndio mchezo umeishia hapo. Bado kuna namna ambayo inaweza ikamsaidia mtu kuepukana na jambo ambalo linaweza kuwa janga baadaye. Na tunafanyaje basi inapokuwa imetokea tukio la namna hiyo? Pengine ni mama ndio aliyeachiwa mtoto au baba ambaye tunamzungumzia mahali hapa kama baba ambaye ni kichwa cha familia ameachiwa watoto. Anapaswa kufanya nini ili kusudi watoto wake waweze kwenda kubeba kile ambacho kiliwapaswa kubeba, ambacho wamepewa na Mungu, ili kusudi katika hicho wakaishi duniani. Jambo la kwanza ambalo wewe mzazi mmoja ambaye umebaki na hao watoto unalopaswa kufanya, usianze kuwa na ile roho ya mashindano, ile kusema kwamba sasa kwa sababu huyu hajatoa hiki mimi sitawapatia hiki, au ukakaa ukiwa na maswali ya kusema kwamba sasa itakuwaje mama yao hayupo, watoto hawa wangepaswa walelewe na mama yao. Kama kuna uwezekano wa kumrejesha mama yao, ni jambo jema ukafuatilia hilo na ukamrejesha mama yao. Lakini inapotokea kwamba imekuwa ni ngumu sasa, hakuna uwezekano unaoonekana kwa namna ambayo unaweza ukamrejesha mama yao, basi ushauri ambao tunaweza tukakupatia kama The Calebs ambao tuko mahali hapa tukiongea ni kwamba kitu kinachokupasa kufanya, Rudi chini mwenyewe, tuliza akili yako. Na unapotuliza akili yako ni ili kusudi uhakikishe watoto hawa hawatakuja kujutia kama vile ambavyo watu wengine wanajutia katika maeneo kama hayo ambayo pengine unapitia wewe. Kwa sababu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ikitokea huyu mtoto umebaki na yale machungu na ukaanza kuwalea wale watoto, automatically tu itakuja kwamba hao watoto utawalea kwa machungu. Na inapofika mahala ambapo unawalea watoto kwa machungu, kuna vitu utawafanyia ndivyo sivyo, kuna vitu utawaeleza ndivyo sivyo. Pengine unaweza ukaanza kueleza malalamishi ya mama yao. Pengine unaweza ukaeleza vitu ambavyo pengine mama yao alikufanyia. Si vyema uwashirikishe watoto kwenye yale ambayo ni matatizo yaliyotokea kati yako wewe na mwenzako, ikiwa ni mama yao, baba yao. Si vyema uwashirikishe. Kwa hivyo unapaswa kufanya nini? Inapaswa ujue hawa watoto wana hatima zao wenyewe, wana hatima zao ambazo zinakutegemea wewe kwenye malezi ili kusudi zikapate kumea na kuzaa. Na sasa ukianza kupoteza mwelekeo katika kuwalea, ndipo mahala ambapo utakuta watoto hatima zao zitakuwa ni hatima ambazo zimeharibika. Na mwishowe, ukiwa ni baba unategemea uwe na watoto watakao kuja kuwa baraka baadaye. Na unapokuja kuwa na mtoto ambaye ni baraka, hiyo ni furaha hata kwako mwenyewe. Na inapotokea sasa unataka mtoto ambaye ni baraka, na sasa unamleaje ili afike kwenye baraka zenyewe? Ni swala la wewe kujipanga katika namna ya kumlea, kumwepusha na chochote kitakachomfanya yeye aende katika hatima ya kujutia. Haleluya.
Amen. Asante sana. Ni vema kabisa ukamlea mtoto na kumwepusha na hatima ya kujutia yale ambayo ni machungu yaliyotokana na wazazi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoelekea mwisho wa kipindi chetu, moja ya mambo ambayo tumeyaona yakiwa ni changamoto kwenye malezi ya baadhi ya wazazi katika siku za sasa, tunaita sedentary life, maisha ya kudekeza. Baba hutaki mtoto wako aumie. Baba, mtoto akitaka kuteremka kwenye kochi unakwenda kumsaidia. Maisha ya kupetipeti, maisha ya pampers haya. Ni kwa kiasi gani maisha namna hiyo yanaweza yakaathiri malezi na makuzi ya mtoto huyo? Tumeona baadhi ya ndoa nyingi za vijana zikifungwa, lakini baada ya miezi miwili mitatu ndoa zile zisambaratika, zikifungwa kwa gharama nyingi sana, zikitumika fedha nyingi sana kugharimia harusi zile. Lakini mtoto anakwenda kwao, kwa mume wake au kwa mke wake, kila akipata jambo dogo anakimbilia kwa mama yake, kila akipata jambo dogo anakimbilia kwa baba yake. Anashindwa kutatua, anashindwa kukaa na mwenzi wake na kuzungumza. Ni kwa sababu ya malezi tegemezi. Nini kifanyike kwa baba kama the Calebs katika kulea familia kuepusha hayo yasitokee kwa kizazi anachokilea? Karibu Mzee Sabas.
Ni kweli kwamba watoto wetu wengi wanapofikia ule umri wa kuoa au kuolewa wamekuwa na changamoto nyingi sana katika ndoa zao. Na kwa kweli haya yote chanzo chake ni malezi ambayo hayakuwa sahihi wakati wa utoto wao. Na kwa hiyo kwa kiasi kikubwa vile vile Caleb naye amekuwa mchango wa malezi haya mabaya ya watoto. Sasa ni nini kifanyike sasa? Kwa kuwa kuna methali inasema mkunje samaki angali mbichi, akishakauka huwezi kumkunja tena. Inatuletea ugumu kidogo, lakini sasa kwa kumtegemea Mungu, mimi najua kila jambo linawezekana.
Amen.
Sio kwa kutegemea wanadamu, kwa kumtegemea Mungu haya yote yanawezekana, hata ingekuwa amepotoka kwa kiwango kikubwa namna gani, lakini akimtegemea Mungu na akaamua sasa kuenenda katika njia za Mungu, kumtafuta Mungu, kutafuta maarifa yale niliyosema, akatafuta ufahamu, kwa vyovyote vile ataokoa ndoa yake na kila kitu kitaenda sawa sawa.
Lakini kwa kutumia akili zake mwenyewe hawezi kwenda mahali popote. Kwa hiyo tuwaombe sana vijana wetu ambao bahati mbaya walishapita katika njia malezi ambayo hayakuwa sahihi, sasa warudi kumtafuta Mungu, warudi kutafuta uso wa Mungu ili Mungu aweze kuwasimamia katika maisha yao. Lakini kwa kutumainia akili zao na maarifa waliofundishwa shuleni, yale bado yataendelea, tutaendelea kuona ndoa hizi zikiwa bado zina magumu na zinaendelea kuvunjika. Kwa hiyo tuombe neema ya Mungu iwe juu yao.
Amen. Asante sana Mzee Sabas. Tuombe neema ya Mungu iwe juu yao. Ni muhimu sana kama alivyosema, kwenye malezi yoyote yale, hakikisha unamtegemea Mungu. Hakikisha unamtegemea Mungu. Uwe kizazi cha watu wautafutao uso wa Bwana. Mtazamaji wetu unayetufuatilia kwenye kipindi hiki cha The Calebs Tuongee, tunapoelekea ukingoni wa kipindi hiki, nirudi kwake John kama alivyozungumza Mzee Sabas kwamba kwenye kulea watoto kumekuwa na changamoto nyingi, ambapo unakwenda naye dukani anaanza kulilia kila kitu, na wewe kwa sababu hutaki alie utamnunulia pipi. Akikutana na muuza ice cream anataka ice cream, utamnunulia. Hapo unakuwa unajenga kizazi cha namna gani kama baba? Karibu.
Amen. Imekuwa maandiko yakituelekeza mara kwa mara kwamba tuwe na kiasi katika kila kitu. Mtoto anapaswa kupewa mahitaji yake, lakini mtoto pia anapaswa kunyimwa vitu vingine. Na hii yote inakuja kupata majawabu yake kwenye kile kiasi, kwamba hiki nikimpa huyu mtoto, mfano mtoto anapolilia kisu, mtoto mdogo, au kiwembe, huwezi ukampatia. Ni kwa sababu unajua nikimpatia kiwembe hiki kitamkata, kikimkata itakuwa ni tatizo, na tatizo hili itakuwa mimi ndo nilisababisha, kwa sababu mimi ndo mwenye akili ya kumsaidia huyu mtoto. Kwa maana hiyo tunamaanisha nini tunapozungumza swala la ni jinsi gani basi uweze kumsaidia mtoto kwenye malezi, pale ambapo mtoto analilia hiki, analilia kile, analilia kile, na wewe unaona kwamba huyu mtoto ili kumtuliza acha tu nimpatie. Mimi moja kwa moja kwa upande wangu ninaona sio jambo lililo sahihi, na naamini hata Mungu hilo jambo silo jambo analolikusudia liwe hivyo, kwa sababu kama angekuwa analikusudia hivyo asingesema mtoto anapaswa mapigo. Kwa maana hiyo mapigo si kitu ambacho ni kizuri. Unaponyoosha fimbo ili kumchapa mtoto lazima atatia huruma. Kwa hiyo sasa, je, anapotia huruma tumwache tusimwadhibu? Hapana. Na je, ninachokimaanisha hapa tumpige mtoto kila anapokuwa anakosea? Hapana. Au anapokuwa anahitaji kitu tumpige? Hapana. Kuna vitu ambavyo vinapaswa huyu mtoto apewe, lakini kuna vitu ambavyo huyu mtoto hapaswi kupewa. Na wewe baba, ukiwa kama baba ambaye ni baba anayebeba utambulisho wa Caleb, ni baba ambaye anajua hiki mtoto anapaswa kupewa, hiki mtoto hapaswi kupewa, na hiki kinaweza kikawa ni sahihi kumpa huyu mtoto, lakini je, unampa huyu mtoto kwa sababu gani? Kwa sababu amelia au kwa sababu anatakiwa kupewa? Ikitokea mtoto analia, unampa kitu ili kumtuliza kwa sababu amelia, hilo haliwi jambo lililo zuri litakalomsaidia huyo mtoto. Kwa maana huyo mtoto ataishi katika maisha ya kudekadeka na kulialia, na mwishowe hata anapokuja kuwa mtu mzima itakuwa tatizo kwake, kwa sababu atakuwa anataka kuishi maisha hayo hayo ya kudekezwa, na mwisho wa siku tayari hawezi kudekezwa tena, kwa sababu tayari kashaondoka kwenye maisha yale ya kulelewa na wazazi, na sasa ameenda mahala ambapo anastahili kupambana mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana pale unapofika mahala ambapo unamwachilia huyu mtoto sasa katika jamii ili aweze kwenda kuendesha maisha yake mwenyewe katika familia yake, ikiwa ni katika jamii ya watu, ikiwa ni katika eneo lolote, inakuwa ni ngumu kwa sababu mtoto huyu amekuwa akiishi maisha ya kudekezwa na maisha hayo yamemwathiri.
Asante sana mtazamaji wetu ambaye ameendelea kufuatilia kipindi hiki cha The Calebs Tuongee kutoka hapa Hebron TV Mbezi kwa Msuguri. Tunaamini umepata yale ya thamani kabisa ambayo yanaweza kufanyika baraka kwako kama utayachukua na kuyafanyia kazi. Nipende kuwashukuru wote ambao tumekuwa nao kwenye kipindi hiki cha leo, nikianza nawe John, Mungu akubariki sana na karibu tena siku nyingine kwenye kipindi hiki. Mzee Sabas, karibu tena tafadhali. Umenena yaliyo ya thamani sana ambayo itakwenda kufanyika baraka kwa walio wengi. Niwashukuru nyote pamoja na watazamaji wetu. Mara nyingine tena tukutane kwenye kipindi hiki The Caleb Tuongee muda kama huu juma lijalo. Tunaamini tutakwenda kuwa na mada nyingine, lakini tumejifunza kwa uchache. Moja mambo ni ya msingi kabisa kuilea familia yako. Mlee mtoto katika njia mpasayo, na njia mpasayo ni kumshika Mungu wako. Kama mzazi, waongoze wale ambao unawalea kwenye familia yako, waone kwa mifano, waone Mungu wa baba yao, Mungu wa mama yao, nao watakwenda kumkiri. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema, mtoto akiokoka katika familia anaweza kuvuta wengine waokoke kwa 4%. Mama anapookoka katika familia anaweza kavuta wengine waokoke ndani ya familia kwa 19%. Lakini baba kama The Calebs akiokoka ndani ya familia ataweza kuvuta 95% ya familia yake kuokoka na kumjua na kumfuata Mungu. Shalom shalom, Mungu akubariki hadi mara nyingine, karibu tena.